Somo, andika nguvu ya imani inayoendesha maisha. Nguvu ya imani inayoendesha maisha. Nguvu ya imani inayoendesha maisha. Tutakuwa na tutazidisha lisali moja, tutakuwa tumemaliza, lakini ninaamini tutajifunza kitu cha msingi sana kwa ajili ya kutusaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya imani inayoendesha maisha. Waibrania sura ya 10 mstari wa 37 na mpaka 39. Waibrania 10:37 mpaka 39. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hata kawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Amen. Tusome wote mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu, sema kwa ujasiri, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Weka mkono kwenye moyo wako, sema, lakini mimi simo miongoni mwao watu wanaosita na kupotea, bali nimo miongoni mwa hao walio na imani ya kuwaokoa roho zao. Amen. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya imani inayoendesha maisha. Andiko lingine ambalo tulisoma linatoka kwenye Habakuki sura ya 2 na mstari wa 4. Habakuki 2 mstari wa 4 anasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake. Naongelea kipengele cha pili sasa, anasema lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Sema, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asemi utaishi kwa imani ya mtu mwingine, utaishi kwa imani yako. Nilisema asubuhi, imani sio kitu tunachochukua na kutumia alafu na kukiacha tena. Sio kitu cha aina hiyo. Tunajua kuna vitu vingine hauishi navyo au vihitaji muda wote. Kuna muda tu unakihitaji, unaenda unachukua, unatumia, alafu unakiacha na maisha yanaendelea. Sasa imani sio kitu cha aina hiyo. Imani ni kitu ambacho ndio kinatengeneza hayo maisha. Imani ni kitu ambacho tunaishi nacho muda wote. Imani ni kitu ambacho kinatafsiri maisha. Kwenye tafsiri ya maisha ya mtu wa Mungu, mtu aliyeokoka, mwenye haki, ukiondoa imani hakuna maisha. Kwa imani ni maisha kwa mtu aliyeokoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu anahitaji imani yake ili aweze kuishi. Unaweza ukasaidiwa na mtu mwingine akaamini pamoja na wewe, akakuombea kwa imani yake ukapona au ukapata jambo fulani, lakini linapokuja swala la kuishi, huwezi kuishi kwa imani ya mtu mwingine. Yaani wewe unaamini, mimi naishi kwa imani yako. Hakuna kitu kama hicho. Inawezekana labda kwa mtoto ambaye bado hajafikia umri wa kujitambua, kuna mtu anaweza akaishi kwa imani yake. Lakini kwa mtu ambaye amekwisha kuokoka, mwenye haki, hakuna namna mwingine ataishi, wewe utaishi kwa imani ya mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Alafu na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu ni hiyo imani yetu. Kwa imani yetu ndio ushindi wetu. Imani yetu ndio ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa andiko hili linalosema mwenye haki ataishi kwa imani, mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake imani sio kitu ambacho tunajaribisha nacho. Imani ni kitu ambacho tunaishi nacho. Imani sio ya kufanyia majaribio, hatujaribu kuamini, tunaishi imani. Ni kama vile kupumua, hatujaribishi kupumua, tunaishi kwa sababu ya kupumua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile mstari wa 38 wa Ibrania sura ya 10 anasema lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Nataka nieleze kidogo hilo neno kuishi kwa imani anamaanisha nini. Anaposema kuishi kwenye andiko hili, maana yake ni kuwa na uhai. Kwa hiyo mwenye haki atakuwa na uhai kwa imani. Lakini pia anaposema kuishi kwenye andiko hili, kuishi ni kuwa mzima. Kwa hiyo mwenye haki atakuwa mzima kwa imani. Lakini pia anamaanisha kuendesha maisha. Kwa hiyo mwenye haki ataendesha maisha yake kwa imani. Sasa hilo neno kwa imani, kwa imani maana yake ni kwamba ikiwa ni matokeo ya imani. Hilo neno kwa sio kiunganishi tu cha kawaida, bali ni sawa na kusema mwenye haki atakuwa na uzima ikiwa ni matokeo ya imani. Mwenye haki atakuwa na uhai ikiwa ni matokeo ya imani. Mwenye haki atakuwa na maisha ambayo ni matokeo ya imani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema pia asubuhi ni sawa na ili neno kwa imani lilivyotumika ni sawa na namna ambavyo limetumika kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 3. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 3, unaona anasema Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Kwa hilo neno kwa Tamari ndio kama hivyo hivyo limetumika kwa imani. Ni hivyo hivyo hilo neno maana yake ni hiyo hiyo moja. Sasa hapa anasema Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Maana yake Peresi na Zera ni zao la Yuda na Tamari. Peresi na Zera ni zao la Yuda na Tamari. Kwa muunganiko wa Yuda na Tamari ndio ukazalisha Peresi na Zera. Na ni sawa na ukisoma mstari wa 5 wa hiyo Mathayo 1, anasema Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Kwa hiyo Boazi ni zao la Salmon na Rahabu. Amen. Tuko pamoja? Kwa hiyo Biblia inaposema mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake maisha ni zao la imani. Maisha ni zao la imani. Sasa nimesema maisha namaanisha nini? Kuishi, kuwa na uzima, kuwa na uhai, kuendesha maisha, kufanikiwa. Kwa hiyo maisha ni zao la imani. Kuwa na uzima ni zao la imani. Kuwa na uhai ni zao la imani. Kufanikiwa ni zao la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpaka hapo si tuko pamoja? Maisha ni zao au ni mtoto wa imani. Kama hakuna imani, hakuna maisha. Kama hakuna imani kwa mtu wa Mungu, hakuna maisha. Kwa mtu yote anayecheza na imani, anacheza na maisha. Mtu yote anayecheza na imani, anacheza na maisha. Mtu yote asiye na imani atapata shida kwenye maisha yake, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilisema pia asubuhi, mwenye haki ataishi kwa imani maana yake nini? Nitapita haraka haraka, kuna vitu vingine vya muhimu nataka niviwekee mkazo. Mwenye haki ataishi kwa imani maana yake nini? Maana ya kwanza ni kwamba pasipo imani hawezi kuishi.
Pasipo imani huyu mwenye haki hawezi kuishi. Ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa imani ndio inamwezesha mwenye haki kuishi. Kama hakuna imani, huyu mwenye haki hawezi kuishi. Huyu mwenye haki hawezi kuishi. Maana yake asiye na imani amekufa hata kama anapumua au anaishi. Amekufa hata kama anapumua. Kwa sababu gani? Kinachosababisha uhai hana, ambacho ni nini? Ni imani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana ya pili nilisema ni imani ndio inavifanya vitu vya mwenye haki vianze kuishi. Imani ndio inavifanya vitu vya mwenye haki vianze kuishi. Kwa mwenye haki pamoja na vitu vyake ili waishi wanahitaji imani. Imani inamfanya mwenye haki kuishi. Imani ndio uhai wa mwenye haki, ndio inamfanya yeye aishi, lakini pia ndio inaamua uhai wa vitu vya mwenye haki. Ndio inaamua uhai wa kazi zake, ndio inaamua uhai wa biashara yake au biashara zake, ndio inaamua uhai wa maisha yake ya kiroho, ndio inaamua uhai wa maisha yake ya maombi, ndio inaamua uhai wa maisha yake ya mahusiano, ndio inaamua uhai wa ndoa yake, ndio inaamua uhai wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani ndio inafanya vitu vya mwenye haki kuishi. Maana na jambo la tatu anaposema mwenye haki ataishi kwa imani yake, maana yake nini? Imani ndio inakufanya uendelee kuwa na haki, kuwa mwenye haki. Imani ndio inatufanya tuendelee kuwa wenye haki. Haki yetu tulipokea kwa sababu ya kile alichofanya Yesu msalabani. Kwa ili tuendelee kuwa na hiyo haki inayotokana na kazi nzuri ya msalaba, lazima tuendelee kuwa na imani. Dakika ambapo tunapoteza imani, tunapoteza haki yetu ambayo tunaipata kwa kazi ya msalaba. Kwa sababu hakuna namna yoyote tunaweza kuaccess kazi ya msalaba bila imani. Amen. Kwa imani ndio inakufanya au inamfanya mwenye haki kuendelea kuwa na haki. Namba 4, imani ndio inatufanya tuendelee kuwa na haki ya Mungu juu ya jambo. Hii ni tofauti na ya tatu. Imani ndio inatufanya tuendelee kuwa na haki ya Mungu juu ya jambo. Imani ndio inatufanya tuendelee kuwa na haki ya Mungu juu ya jambo. Kwenye kila jambo kuna haki ya Mungu. Kuna haki yako kama mwana wa Mungu. Kwenye kila jambo unalokutana nalo kuna haki yako kama mwana wa Mungu. Kuna kitu ambacho ndio makusudi ya Mungu kwenye lile jambo. Amen. Kwa mfano, unapokutana na changamoto ya afya, kuna haki ya mtoto wa Mungu kuhusiana na masuala ya afya. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, afya kamilifu, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ni haki ya mtoto wa Mungu kuwa na afya, si ndio?